Watu wengi hawatumii common sense.
Common.
Kama mambo ya wahenga tu yale kwamba bwana haba na haba hujaza kibaba, ina anafuatisha hivyo. Lakini hataki kujua haba na haba ni nini, kibaba ni nini na kwa nini kinajazika.
Kibaba. Kwa nini? Yaani kuna kibaba, kuna haba na kuna jaza.
Kwa nini? Yani hataki kuelewa explanation, yana tu anaona tu bwana mimi nimeamini hivyo, nishaambiwa hivyo.
Unajua kwa nini watu wasema, yaani alishaambiwa hiki ndo kibaba
Na hiyo ndo haba ya chini yake ni haba.
na hii ndo haba.
Kwa hiyo ya chini haiwezi kujaza kibaba huko juu.
Ijazi kibaba. Ile imejaa, si umeona? Mbona imejaa? Au sio kibaba hichi? Hebu tuone.
Eti mbona imejaa?
Hiki ndo kibaba.
Oya. Unanichekesha sana.
Hii ndio hapa ndio inaonekana haijajaa mpaka utoke na nyingine.
Hapo ni inakuwa haba na haba.
Kwa haba na haba.
Si haba na haba hujaza kibaba.
Na haba, na hichi ndo kibaba, na ndio haijajaza.
Haijajaza kweli bwana.
Bwana, wahenga hapa tumetupiga. Haba na haba unaweza kibaba. Yaani haba mbili sijaza kibaba kimoja, sio kweli.
Haiwezekani.
Kwa sababu kwanza inategemea na kibaba chenyewe.
Wewe jamaa acha utaniua ndugu yangu.
Seriously. Sasa kibaba chenyewe kikiwa kikubwa, haba ziko mbili tu itatoshaje? Haiwezi kutosha.
Hizi haba hizi.
Haba mbili hizi. Kibaba ndio hichi tumechukulia haya. Bado haijajaa. Kwa maana kulikuwa kuna nyingine, kuna nyingine, kuna nyingine ndio ingejaza hichi kibaba hichi.
Hivi nataka uniambie kwa nini, na ndio nikwambia hivi, kwa nini tunaendelea kufuatisha mkumbo vitu vya wahenga.
Vitu vya wahenga. Yeah.
Nataka kwanza tujue kama kuna mama mkwe, baba mkwe, kwa nini kusiwe na kaka mkwe, dada mkwe, mjomba mkwe, babu mkwe, bibi mkwe? Kwa nini iwe tu ni mama mkwe, baba mkwe? Kwamba wale wengine ni wanani?
Wale wengine ni wamepewa heshima ya kutengwa na jamii ya uzazi. Kwa maana gani? Huyu baba ndo kazaa mtoto, aidha mke ama mume, na huyu mama ndo kazaa mtoto, mke ama mume, hao ndo waliozaa. Kwa wewe inabidi uwape thamani.
Kwamba wale wajomba ni
Wale hawana thamani sana, kwa sababu wale pia hata ukipata tatizo lazima ukimbilie kwa baba ama kwa mama.
hii mkwe ni nini?
Mkwe imekaa kwenye, yani ni yani mkwe, yani unaona hapa kuna we. Kwa kama ni mke, mkewe, yani ni mke wa we.
We.
Yani kuna namna fulani hivyo Waswahili walijaribu kuibana, maneno yangekuwa marefu kwamba ni mtoto wa mke wake.
Mimi mke wangu nimemuoa, anamuita mamangu mama mkwe.
Mkwe.
Anamuitaje bibi yangu?
Bibi mkwe. Bibi mkwe. Lakini sasa kwa ile heshima sisi Waswahili tunamuita tu bibi.
Kwa hiyo bibi mkwe tena haina heshima.
Yaani bibi mkwe ni kama imekaa ndefu.
Kwa nini mama mkwe?
Lakini umeona, lakini kimara nyingi ni kwamba ukweli ni mara chache sana kumkuta mke ama mume anamuita mama mkwe wake mama mkwe.
Mama mkwe naye ni si hivyo hivyo?
Atamuita tu mama au baba, yani inakuwa tu hivyo. Yani ile heshima, yani mkwe ni mtu akikuuliza, bwana yule nani? Ah, baba mkwe wangu.
Basi ule ni nani? Bibi?
Mkwe. Inasemwa.
Acha hivyo bwana.
Ni kweli.
Bibi mkwe.
Au unasema, bwana yule ni bibi wa mume wangu au bibi wa mke wangu.
Unaweza kusema yule, lakini bibi mkwe. Bibi mkwe.
Unaisema. Kwani ukisema ni kosa?
Sio kosa lakini haipo.
Ndio maana kwamba hivi ni haijazoeleka.
Na ndio nikwambia.
Mimi nikwambia kuna maneno mengi ya Kiswahili hatuyatumii, mengi sana ambayo ukiyatamka watu hawakuelewi.
Hivi ili neno kutwa ni nini?
Kutwa ni the whole day or the whole night.
The whole day, siku nzima.
Yeah.
Nikisema nakuja kwako kesho kutwa, inakuwa na maana gani?
Kesho kutwa. Imeongezwa hapo sasa. Kwamba hivi hiyo kesho kutwa the whole day, muda wowote.
Kesho kutwa.
Yaani nikisema kesho kutwa,
Sio ndo nitakuwa kwako siku nzima ya kesho.
nisikilize. Ukisema kesho kutwa means the day after, yani the day after tomorrow in English.
Kutwa ni siku.
Sasa ukishaongeza neno inabadilika. Sasa kwenye Kiingereza maneno mbona yako hivyo hivyo?
Okay, tuseme ni next day. Sivyo?
Next day ni tomorrow.
The next day after tomorrow.
Yeah.
Ndio kesho kutwa. Ukitaka kumwambia mtu na nitakuja wiki kutwa, si ni
Baada ya wiki inayokuja.
si ndo Wiki kutwa, mwezi kutwa.
Sasa kwenye Kiswahili hamna hiyo. Kwenye Kiswahili hamna hiyo.
Hakunaga mwezi kutwa.
Ah ah.
Kwa nini isiwepo kama kesho kutwa ipo?
Kesho kutwa hii kutwa imekaa kwenye siku. Haijakaa kwenye wiki, mwezi wala mwaka.
Ah, yani kutwa ni whole day, sio whole week.
Yeah. Yeah, although kutwa ni kwenye siku tu.
Ah, oh, kwa hiyo ni kesho kutwa, haiwezi kuwa wiki kutwa.
Eh. Ah, haiwezi kuwa wiki kutwa. Tena ukizungumza watu watakushangaa, "Ah, huyu sio mwenzetu, huyu sio Mtanzania huyu."
Ah, sio Mswahili.
Yaani sio Mswahili. Sio tu sio Mswahili, unaweza kuwa ni Mswahili lakini sio Mtanzania. Yaani kwa sababu kuna watu wengine wamezaliwa mataifa mengine, huyu Mchaga lakini mbona haelewi?
Ah.
Wiki kutwa wiki gani? Eh? Wiki kutwa. Eti next ndakuja nini mwezi kutwa? Mwezi kutwa?
Ah, jamaa wananichekesha.
Eh, hamna mwezi kutwa, hamna, ni kesho kutwa. Yaani kesho kwa kwenye siku tu tumemalizia hapo. Eh, na ndio hata sisi kuna baadhi ya watu wazungu naona hawana.
Okay.
Kwa mfano baba mkubwa, sijai kusikia mzungu wana baba mkubwa? Hawana. Umeona?
Maana ungemuita big father.
Big father. Eh, wao wana uncle, wana auntie,
Yes. Ungemuita young father, baba mdogo anaitwa young father.
young father. Eh, yaani kwa maana tofauti sasa wa lugha yetu ya Kiswahili. Yaani lugha yetu nzuri kile. Yaani lugha ya Kiswahili bana ina utamu wake tu.
Mama mdogo anaitwa young mother.
Young mother. Ah, bwana kwa maajabu sana hiyo.
Hii ni maajabu.
Ah, hii ni maajabu. Ah, hii ni maajabu.
Ah, bwana, nakubali bwana.
Yeah.
Lakini jamani, tujitahidi tuweze kutumia common sense.
Tutumie vichwa vyetu.
Common sense ni akili ya kawaida ya kufikiria. Maana vitu kama hivi watu wengine hawavijui. Hata kwa wanatumia kutwa mpaka kwenye wiki.
Wiki kutwa. Watu wanaona wiki kutwa.
Kwa hiyo mimi nikisikia bwana nacheka sana. Yaani nimekaa
Au mimi kuna kitu nataka kujua. Hivi usiku wa manane kwa kizungu unasemaje?
Midnight, eh?
Midnight, eh?
Eh.
Na midnight inaanza saa ngapi?
Saa 6 usiku.
Saa 6 Okay. Na usiku tu wenyewe ni unaanza saa ngapi?
Ni night. Saa 1.
Saa 1.
Eh.
Kuna channel fulani hivi wanaanzaga kurusha taarifa habari yao saa 3 usiku. Wakianza tusikia good evening sijui na nini nini. Unasema good evening.
Eh.
Ni sawa si sawa?
Habari za jioni. Hivi
Saa 3 inakuaga hiyo taarifa. Hata leo ukitaka nitakuonesha.
Ah, sasa ukisema good night inakuwa hii haijakaa sawa.
Kwa hiyo umeona, kwa kuna namna pia hizi lugha zote hazijakamilika, tuseme hivyo.
Good night ni kama kuaga,
Sasa kwa nini good evening hiyo ni salamu?
lakini ni ya jioni sasa hiyo.
Na hiyo ni saa 3
Hii inapiga kote kote.
Kote.
Eh, jioni na usiku.
Aya, okay, sawa. Tufanye taarifa habari hii imeanza saa 1.
Eh,
Ikaisha saa 1 hiyo hiyo anaagaje?
Saa 1 ya usiku.
Yeah, jioni tufanye. Tumesema ndo
Ah, saa 1 ni usiku, hakunaga jioni.
Jioni, eh?
Eh, hakunaga saa 1 jioni.
Okay, kwa jioni inaanza saa ngapi?
Jioni. Jioni inaanza saa 10 mpaka saa 12.
Haya, saa 10 hapa imeanza kusalimia, atasalimia good evening, right?
Eh,
Akimaliza anaagaje?
bye bye.
Ila usiku kwa kiaga anaga good evening, Good night.
Anaweza good night. Eh.
Ila akisalimia anasema good evening.
Eh.
Ndio sasa ndo tunakuja pale kwamba hivi kwenye lugha kuna maneno ukiyatanguliza yanabadilisha maana ya mbele. Ndio kuna kuja kule kwenye kutwa,
Ah, kesho
kutwa. Huwezi kusema Ah ah.
Sio wiki kutwa. Sasa itabidi wiki ili iwe kutwa inabidi isemeje sasa kiuhalisia sasa?
Eh?
Nataka nikuone wiki.
Baada ya wiki ijayo.
Ah, ni hivyo tu, simple.
Eh, baada ya wiki ijayo tuonane.
Ah.
Eh, baada ya wiki ijayo. Na ndio maana inaweza kaa leo ni Jumapili, sababu tunaamini kidunia wiki inaanza Jumatatu. Inaweza kaa leo Jumapili nikakwambia tu, naweza nisikwambie tuonane kesho, nikwambia tu tuonane wiki ijayo.
Inaonekana kama mbali wakati ni kesho.
Yaani sasa pale anamaanisha nini?
Eh.
Kwamba kwenye ile wiki ile siku yoyote inaweza kana Jumatatu, inaweza kana Jumanne, inaweza kana Jumatano, inaweza kana mpaka ni Jumamosi, mpaka na Jumapili. Hili ni kwenye ile wiki.
Okay.
Kwa hiyo chunga sana mtu anapokuambia hizi lugha. Ndio maana mtu kuna wakati mwingine mtu kuna baadhi ya watu mimi naweza kaongea nao kitu afu nika nauliza swali mbona uelewi? Kwa sababu kumbe ulichokiongea wewe sicho ambacho ubongo wako umekifikiria.
Na ndo sana sana sisi majenzi ukitumia hiyo lugha ya wiki ijayo ukimaanisha kumbe hata Monday wakati leo tuko Sunday wataka tuonane Monday lakini wananiambia eti next week.
Wiki ijayo, next week. Mtu anasema
Wewe unachanganyikiwa, kwa nini usiniambie tu tomorrow?
Eh, au unaambia Jumanne.
Lakini kumbe iko sahihi.
Next week inaanza ma Friday huko.
Na ndio pale pale unaweza kumwambia mtu bana, nitakuja kwako nitakaa saa 1. Nitakaa saa 1, saa 9 hii unajua kwako kwa saa 1 vipi tena? Mimi saa 1, mimi saa 1 nitakuwa labda nafanya ibada. Nakuja saa 9 nitakaa saa 1. Mimi siingia saa 9 naondoka saa 10.
Saa 1.
Saa 1. Sasa mtu mwingine haelewi, mtu anamwambia lisaa moja.
Saa moja. Ile li.
Sasa ile lisaa ni sio Kiswahili, sio Kiswahili. Yaani ni Kiswahili lakini sio Kiswahili kizuri, ni Kiswahili kibovu.
Hizi li, Hii ka.
Ni kama
Ka moja. Ka mtu fulani.
Yaani ukisema
Kale kakaa na ka li.
Yaani ukisema li
na ki. Kile kijamaa ki.
Yaani ki
Zinakuwa zinasaidia nini kwenye Kiswahili?
ni Kudogosha kitu.
Kudogosha.
Yaani kudogosha kitu. Kwa mfano mimi naweza Kile kijamaa si kipoje yani.
Kijamaa.
Umeelewa? Kile kijamaa si Lakini kikwambia bwana, yule mjamaa, yule mduda yule noma.
Ni kidogo, ni kikubwa.
Kwa kwenye Kiswahili kuna vitu vinadogosha kitu. Yaani mtu kama Kukifanya kiwe Yeah.
Kudogosha ndo nini? Kupunguza. Lakini kijamaa mbona kama vina ongeza ukubwa?
Ukisema Kijamaa kwanza ni chembamba. Ukisema tu ni kijamaa, yani Ni kama
Ni kijamaa ni chembamba. Mimi naona kama kaa ndo kana kajamaa.
Kuna kaa
Kajamaa ni kubwa ni ndogo?
Kajamaa kako tu.
Au ni ndio vile ni medium vile vichini ya chini chini. Kajamaa kana kama Vijeba.
Vile tole la mwisho. Usifanyie ndugu zangu wale.
Unaita toleo la mwisho.
Toleo la mwisho. Ndugu zangu, usifanyie hivyo.
Wale ndo wanaita kajamaa.
Hapana. Unaweza kuwa ni mtu mzima, una akili timamu, ni mtu Lakini yani kajamaa, Yani kajamaa kwanza ni kadogo.
Kajamaa ni mtu gani sasa? Kajamaa fulani. Na kijamaa
ni kidogo zaidi. Lakini sasa kuna wakati mwingine mtu anasema vile ni kama kukushusha thamani.
Daka.
Yaani kale kajamaa bana si kapoje yani. Yaani amesha kudharau yani.
Kwa hiyo kajamaa kanatumika kwenye kudharau.
Yani ndio ndio humo humo.
Kijamaa
Kile kijamaa ndio hicho hicho kimoja.
Hiki kijamaa nacho
Kinaweza kana ni kimtu na mdogo wake. Vile vijamaa si vipoje. Umeona hivyo vijamaa? Visoko si ni vifupi.
Kajamaa anaga wingi.
Ni kamoja. Kale kajamaa kapoje?
Anaga tule tu ni tule tu jamaa.
Sasa ukishasikia Tule tu jamaa tule tu tupoje?
Tunakuwa tu wingi.
Na kisha kwambia tule tu jamaa. Yaani kasha kudogosha mpaka level ya mwisho. Yaani hakuna yuko chini yako tena pale.
Ndio unawaita toleo la
Toleo la mwisho hilo. Tule tu jamaa tudogo tudogo tu tufupi, tuweusi.
Jamaa ndio.
Yaani watu hawapendi ngozi zao si kwa nini? Wakati black is strong bro.
Kwa hiyo hivi vijeba ndio vinaitwaga, kwa nini tai vinaitwa V? Ile V nayo inakaa ina kazi gani?
Ndio humo kudogosha vijeba. Vitu vidogo, vidogo.
Vijitu fulani.
Vidogo. Unajua kwanza kijeba lazima uwe na kitambi. Alafu uwe mfupi mweusi. Ndio kijeba. Yaani jamaa kijeba afu kimekomaa. Sasa inaweza kama kina misoki kina kitambi. Sasa kijeba kile kimejaa. Kina vigimbi, kimevaa pensi.